Rais ana chama chake kinaitwa CCM, rangi yake ya kijani, na vijana hao wamechangamka sana. Ngoja niwape na zawadi. Njoo hapa. Wewe ni kiongozi wao. Haya, hii hapa 200,000 ya kula kidogo. Basi basi basi, asanteni, asanteni. Haya, asante. Haya, mnasemaje vijana fanya nini? Vijana sisimka. Haya, tulieni. Sasa anazo salamu. Kwanza anawapenda, ndio maana amewaletea mnara. Lakini kuna huduma nyingi za maendeleo zitaendelea kuja. La pili, mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Ninayo maombi mawili kwenye uchaguzi huo. Ombi la kwanza, nendeni wakati wa kurekebisha taarifa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Tarehe 5 mwezi wa 8 mnaanza hapa. Muende mkarekebishe taarifa zenu, na hasa vijana. Msiachie watu wawachagulie viongozi, chagueni viongozi. Na nyinyi wenyewe mgombee, kwa sababu mnaweza. Mimi na mkuu wa mkoa tulianza tukiwa wadogo sana, miaka 20 na kitu tu. Leo nimemkuta nikamwambia kaka unazeeka, na yeye akasema na wewe umezeeka. Nikasema kumbe tumetoka mbali. Lakini tulianza tukiwa wadogo. La pili, tulikuwa 24 nadhani. 24. La pili, baada ya kurekebisha taarifa umejiandikisha, hakikisheni mnaenda kupiga kura. Lakini kura yenyewe inaenda wapi? Hili jambo la muhimu sana, tuambiane hapa. Kura yenyewe inaenda wapi? Jambo la msingi. Aliyekuletea mnara anatokana na CCM. Kwa hiyo na kura yako ipeleke wapi? CCM. Usituchanganyie manunga yembe hapa. Kwenye karatasi la kupigia kura kutakuwa na watu wengi pengine, lakini original iko moja inaitwa CCM. Wengine photocopy. Sasa ukiona mtu anahangaika na photocopy ni mshamba tu. Na mimi nimeleta salamu hapa. Jiandikisheni, gombeeni, pigeni kura, pigeni CCM. Inahitaji shule hapa. Mwakani tutakuwa na uchaguzi mkuu wa diwani, wa bunge na rais. Chagueni diwani wa Chama cha Mapinduzi, mbunge wa CCM na mgombea urais tunaye mmoja anaitwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ndio aliyewaletea mnara hapa. Kwa sina sababu ya kupiga debe sana juu yake. Na hakika mwakani tutampitisha kwa kura nyingi. Kwa kuwa nchi yetu ina mfumo wa vyama vingi, wanaweza kujitokeza wasindikizaji wengi tu kumsindikiza mama, kwa sababu ni mfumo wa vyama vingi na harusi inakuwa na wasindikizaji. Lakini yuko mmoja ambaye tunatakiwa kumchagua kwa sababu ametutendea mengi, mbunge wenu amesema hapa. Kwa hiyo salamu zangu mchana huu, tumeleta mnara, tumieni vizuri. Aliyeuleta Samia Suluhu Hassan anatokana na Chama cha Mapinduzi, kama alivyosema mkuu wa mkoa kwa mkoa wa Geita, Rais Samia ameleta bilioni 2.2 kwa ajili ya kuhakikisha wananchi mkiwemo nyie mnaweza kuwasiliana kutokea hapa hapa kijijini na hamna haja ya kwenda mahali kwingine kutafuta huduma za mawasiliano.